Mtazamaji wa Global TV, bado tuko kwenye msiba wa mama mzazi wa meneja wa Yamoto Band anayefahamika kama Mudi K. Lakini nimekutana na mchezaji wa zamani wa Simba Sport. Huyu hapa. Habari yako?
Eh bana, salama kabisa.
Kwanza ungejitambulisha kwa mtu ambaye hajakufahamu, anatamani kukufahamu.
Sawa, mimi naitwa George Lucas Gaza, mchezaji wa zamani wa Simba.
George ni mmoja kati ya watu ambao uliishi kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi pia marehemu, labda mlikufahamiana kipindi kile ambacho anaendelea na uhai wake kabla ya mauti kumkuta, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Da, asiye mama kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu. Mama alikuwa mtu mzuri. Mimi nimekaa naye kwenye nyumba yake hapa karibuni miaka 3. Kwa kweli sikuwa na tatizo naye hata kidogo. Alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Tunasikitika sana Temeke tumepoteza, yani mwanamke mmoja wa shoka sana. Temeke tumepoteza kweli mwanamke mmoja wa nguvu. Tumepoteza na kigogo cha Temeke kimetoka.
Na kipindi ambacho ulikuwa ukiishi hapa ndio kipindi ambacho ulikuwa unaupiga pale Simba Sport?
Ndio nilikuwa nacheza Simba, mimi nilikuwa nakaa hapa mbele kule kushoto alikuwa anakaa Hamidu, tulikuwa tuko majirani. Wakati nacheza Simba nilikuwa nakaa hapa na mama.
Na taarifa ya msiba ile kufikia ukiwa wapi?
Ati taarifa ya msiba nimemfikia nikiwa nyumbani, nimepumzika jana usiku ndio nimepata taarifa. Kwa masikitiko, hakika ni masikitiko makubwa sana. Temeke tumepoteza mtu kweli kweli kweli. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wakati unapata taarifa ya msiba, George, walikuambia labda nini kimesababisha kifo chake?
Mimi waliniambia tu alikuwa amelazwa Muhimbili, ndio huko mauti alipomkuta. Kwa hiyo sijajua nini zaidi kilikuwa kimemsumbua.
Pole sana.
Asante.
Labda kesho ni siku ambayo inachezwa dabi ya KARIAKOO, Yanga na Simba. Unazungumziaje joto la mchezo wenyewe? Kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao umecheza dabi mara nyingi.
Joto la mpira Simba na Yanga yani halipungui hata siku moja. Yani hata Simba iwe mbovu, Yanga iwe mbovu, joto lake la mechi huwa halipungui hata kidogo. Kwa hiyo sisi tuliocheza katika mechi zile tunasema tuziachie dakika 90, ndio muamuzi wa kila kitu.
Hivi ni kwa nini watu wanasemaga kinapofika swala la dabi Yanga na Simba waachie dakika 90 na mtu hawezi kusema kwamba mimi naenda kumfunga Simba, mimi naenda kumfunga Yanga? Ni kwa sababu gani? Labda wewe za ndani unazijua kabisa.
Hapana, kwa sababu timu hizi zinasajili wachezaji wenye ubora wote. Kwa hiyo huwezi kumwambia mwenzako unaenda kumfunga kwa sababu na yeye anao wachezaji wenye ubora wa hali ya juu na Simba tuna wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kumwambia mwenzako kumfunga, mpira huu hivyo.
Nadhani utakuwa umebahatika kuyaona matamasha yote mawili, Yanga Day pamoja na Simba Day, kwenye vikosi vyao dakika 90 ambazo walizicheza katika kujaribu na kutambulisha wachezaji wao. Umeonaje joto lake kwa upande wa Simba, kikosi kikoje?
Da, kwa kweli sijapata bahati kwa sababu nilikuwa safarini Same kwenye msiba kumpeleka kuzika. Kwa kweli sijabahatika, ila nataka nikae niangalie marudio ndo nitajua kipi kikosi bora zaidi.
Wewe mchezaji wako bora kabisa kwenye vikosi vyote viwili Yanga na Simba, labda ni nani ambaye unampenda unapomuona akiwa anacheza?
Katika sasa hivi bado mimi mchezaji wangu nampenda tu Ladack Chasambi kwa sababu nilikuwa naye, yani nilimwona tangu mdogo, mimi nilikuwa meneja wake wa timu ya taifa under 17, unaona. Kwa hiyo nilimtabiria makubwa sana. Kwa hiyo nampenda sana Musudu, naomba ajitahidi sana, atakuwa mchezaji bora mzuri sana.
Labda utabiri wako kuelekea hiyo mechi ya dabi ngao ya hisani.
Simba anashinda, Simba anashinda.
Na ni goli ngapi?
Goli 2-1 tunashinda.
Bwana George Lucas, mchezaji wa zamani wa Simba Sport ya Dar es Salaam, anakuambia Simba wanakwenda kushinda mchezo huu. Na ni kwa sababu gani?
Kutokana na kasi ya Simba ilivyo. Yanga wazee, Simba vijana.
Asante sana mtazamaji wa Global TV. George Lucas tumezungumza naye. Nyuma ya kamera Zakaria Gamondi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.